Okay bana, leo hii tunaanzia kwa Bibi Fei akiwa anaenda nyumbani kwa kina Alya, huku Alya akiwa anampokea ambia karibu bana. Leo naonekana unakuja kumuulizia Basil au una shida gani nyingine? Ila Fei, kwa jambo moja tatu tuongee kabla Basil mdogo wangu hajafika, tafadhali kama hautojali. Fei akamwambia sawa, ila mimi nimekuja kumfuata Basil kwa kuwa na jambo lako na wewe, acha tuongee, huku akimkazia macho bibi Alya. Alya naye akamwambia basi karibu kwenye meza tukae tuongee mawili matatu. Kisha bibi akakalisha kwenye kiti, naye huyu bibi akamwambia sikiliza, sitaambia chochote kuhusu mimi na wewe, na naamini hutodai chochote kutoka kwa mdogo wangu, wala familia ya Karamu haitohusiana na hili jambo la talaka. Tafadhali Fei, umenielewa? Ila Fei akamwambia sawa, wewe nipe hiyo talaka unataka mimi ni sign, nipatie tu mimi niondoke. Akamwambia sawa, basi mimi nikufungulie kalamu mpendwa. Akamfungulia kalamu akamkabidhi. Huku bibi Fei akaangalia kasumba, akachukua ile kalamu akaikoroga sasa kwenye talaka akamkabidhi, akamwambia hii hapa naweza nikaenda. Ule bibi akamwambia ni furahisha sana na ni ajabu. Ni nini kilichokufanya uweze kusaini hivi haraka haraka Fei? Huku akiendelea kuitazama ile talaka akamwambia kwa sasa Fei, kwa mimi naye tushamalizana, unaweza kaenda. Sitaki kusikia chochote na sitaki kukuona karibu katika maisha yangu. Tafadhali Fei, wewe ondoka katika maisha yangu. Hayo ndio maneno alikuwa anasema bibie Alya kwa Fei. Ila Fei akamwambia sawa, hayo yote hamna shida. Ila bibie alikuwa anazidi kusisitiza kwamba hamtaki kabisa. Ila bibi Fei akamwambia sikiliza, na jambo moja nataka kuongea na wewe kama hutojali. Ni kitu kizuri sana Alya, nakuomba tuongee naye. Ila Alya akamwambia tafadhali, sina chochote kuongea na wewe, unaweza kaenda. Ila bibi akamwambia sikiliza, hili jambo ni la muhimu sana, litakusaidia wewe. Akamwambia ni jambo gani unaweza kuniambia mimi la muhimu likanifanya nikusikilize wewe? Kwa sababu uaminifu wangu kwako wewe ulishaondoka muda mrefu sana Fei. Sina chochote naweza kukuamini kutoka kwako. Wewe ni muongo kwa matendo yako uliyomfanyia mdogo wangu. Bibi Fei akamwambia sikiliza, unaweza kukiri mbele ya waandishi wa habari kwa kitendo ulichomfanyia mdogo wako kipindi yuko mdogo. Maneno yale alimwambia Alya, ila Alya alistaajabu kusikia yale maneno kutoka kwa bibie Fei.